Acts. Matendo. Wewe usisome, unasoma wewe. Oh, sorry. Mpenyezee mahali tu hapa. Mpenyezee tu mahali hapa hivi. Ndio achukue mic. Hebu soma Matendo ya Mitume 20 mstari wa 26. Sorry, anza 25 mpaka 26, sorry. 25 mpaka 26, sorry.
Na rĩrĩ, rĩu nĩnjũĩ atĩ inyuĩ inyuothe, o inyuĩ ndacangacangaga kwanyu ngĩheanaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, mũtigacoka kũnyona kwanyu ũthiũ rĩngĩ. Tondũ wa ũguo nĩnguuga na ma o ũmũthĩ ũyũ atĩ ndirĩ hingo ingĩcokererwo nĩ thakame ya mũndũ o wothe angĩũra.
Amen. Somo. Hata some kwa Kiswahili. Wewe usisome leo. Patia ule dada ama mtu mwingine. Wewe huna majukumu leo. Please, tafadhali haraka tafadhali. Tafadhali.
Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa nyinyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko huku na huku, huko na huko. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote. And now, behold, I know that you all among whom I have gone preaching the kingdom of God shall see my face no more. Wherefore I take you to record this day that I am pure from the blood of all men.
Bwana asifiwe. Ati na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huku na huko, hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote. Bwana asifiwe. Ni vema dada na ndugu kukosa damu mikononi mwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyo anasema vizuri sana, mnajua ya kuwa alijitabisha kiasi fulani, eti nyinyi nyote ile habari ya ufalme aliyowahubiria akienda huku na huko, hamtaniona uso tena. Bwana asifiwe. Ni jambo, kwani huyu ndugu yuaenda wapi? Huyu mtu ni wapi anaenda? Kwa sababu uso wake hautaonekana tena. Bwana asifiwe. Eti kwa sababu alikuwa akihubiri huku na kule habari njema yake Bwana wetu Yesu Kristo na ya ufalme wa Mungu wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Hamtaniona uso wangu tena. Ni vizuri dada, wakati mwingine au ndugu, kujikosa. Amen. Na sio tu katika hali ya kuwa ati nyinyi ni wataua ama sisi twaitika eti hekalu za Bwana. Haleluya. Huyu anaposema hutaniona uso wangu tena, si eti ni kufa, alikufa dakika ile. Bwana asifiwe. Walizidi kumuona, lakini Hatajiinua kamwe. Bwana asifiwe. Hatajiinua eti tena kwa sababu aliwapatia ama aliwahubiria, hatatokezea tena na kuwa ni kama yeye ndio mwamuona kila siku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo, kwa kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote. Meaning ni clean. Amen. Somebody who is blameless. Hallelujah. Hautanyoshewa kidole. Hautakuwa mtu anakuambia ulinitendea, ulinifanyia. Bwana asifiwe. Eti wewe uko na hii yangu. Haitakuwa vile, kwa sababu hauna chochote kile mtu anaweza kudai kwako eti ulimwaga damu. Nani atakayepanda mlima wa Mungu, mlima mtakatifu wa Zayuni? Ni yeye yule ambaye hana damu mikononi mwake. Bwana asifiwe. Nani ataukwea na pande mpaka kilele? Ni yeye yule ambaye hana damu mikononi mwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona huyu kabisa anajisafisha, anajiosha. Samueli wakati ule wa uzee wake alisema hivi, atokee mtu mmoja aseme ya kwamba nimewahi kula kondoo wake hata moja, na ikiwa nimekula kondoo wake nitalipa. Bwana asifiwe. Kabla ya kufa kwake. Haleluya. Kwa hivyo dada na ndugu, kuna wakati you have to decree na kudeclare. Haleluya. Sija la kondoo. Bwana asifiwe. Sina damu mikononi mwangu, sina jambo naweza kunishtakia. Na hii nanena kwa shauri ya ndugu wale tutafanyia uteuzi siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Na hii jambo ina apply kwa kila mmoja wetu ndani ya kanisa. Amen. Tufahamu hayo. Twende Waefeso. Nataka twende kwa haraka sababu ya Waefeso 4. Haleluya. Hapo Waefeso 4:1. Soma sister. Waefeso 4:1.
Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie, na ningĩ mũkiranagĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ, na mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho, muohanĩtio na thayũ, muohanĩtio na thayũ. Ufike hapo.
Waefeso
Waefeso 4
4:1.
Kisha 4.
Nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na Roho o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwetirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu, kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu.
Amen. Soma.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyowastahili wito wenu mlioitwa, ikiwa kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo, sorry.
I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you are called, with all lowliness and meekness and long-suffering, forbearing one another in love, and endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. There is one body and one Spirit, even as ye are called in one hope of your calling.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nawasihi mimi niliyefungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitwa. Bwana asifiwe. Na ina apply hii kwa sisi sote. Bwana asifiwe. Na kwa wale ambao leo hii tutasimamishwa. Amen. Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu ulioitwa, Sio kwenda katika hali isiyofaa, sio kuwa na maneno hata midomoni yenu ni chukizo. Bwana apewe sifa. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ile njia inayostahili wito mlioitwa nao, kwa unyenyekevu, mtu mnyenyekevu. Because a time comes. Wacheni niwaambie dada na ndugu, leo hii nitawasimulia. Kuna mambo mengine iliendelea na ukaona tumefanya jambo inaitwa defrocking. Bwana apewe sifa. Unakuta kwa sababu huyo mtu alienda, mtu ameenda na njia isiyofaa na njia ambayo sio nzuri, anakuwa defrocked. Kuwa defrocked ni nini? Ni kushukishwa yale mamlaka. Bwana asifiwe. Na yale inafanyika kwa sababu hata constitution ya kanisa inasema kukiwa na gross misconduct, Bwana asifiwe, mtu huyo anastahili kuwa excommunicated. Mtu huyo anastahili hata kuvuliwa hiyo mamlaka alionayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hiyo ndio unaona ya kwamba inasisitizwa sana ati yeye aliyemfungwa katika Bwana mwenende kama inavyostahili wito wenu ulioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu. Uvumilivu huu ni wa kuvumilia hata watu wengine. Nilikuwa nawasimulia hapa wakati mwingine nikamwambia, hamjui mambo mengine yale tumeyapitia hapa. Bwana asifiwe. Unaenda unaibishwa na watu tu hapa hapa ama mahali pengine na unavumilia. Bwana asifiwe. Na huyo mtu humchukulii jambo. Haleluya. Unaachana na yeye kwa sababu unajua mtu mzima huwezi kumshindilia kama vile mtoto mdogo mchanga, kula kula kula. Bwana asifiwe. Lakini mtoto akishakuwa na njaa atakuja aseme, mami nipatie kitu cha kula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue kwamba ni wewe mwenyewe uwe na upole na uvumilivu. Uvumilivu toka mara mbili. Upande huu ukivumilia, pia wewe unakuwa mvumilivu. Bwana apewe sifa. Ukiinukiwa upande huu, still unakuwa mvumilivu, unaacha huu upande wa kujiinua. Bwana asifiwe. Ukisikia kwamba ati umeinukiwa na upande huu, usiinuke. Bwana asifiwe. Usiinuke. Kristo Yesu alisema atapindua shavu lile lingine unyanyuliwe. Bwana asifiwe. Mpe lingine. Lakini hapa sio vita, hapa sio kugongwa. Lakini ukiona mtu ameinuka, nyenyekea. Bwana asifiwe. Nyenyekea. Haleluya. Kwa sababu kuna jambo inaitwa wito wenu mlioitwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mkichukuliana katika upendo, mtu huyu na yule mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Bwana asifiwe. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Haleluya. Mambo ya roho ni sharti kufuatilia. Bwana asifiwe. Ukihifadhi umoja wa roho ndani yako, sio Mungu Baba pasipokuwa na roho. Amen. Ni Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itakuwa ni umoja wa roho katika kifungo cha amani. Ni umefunganishwa, umekuwa bound. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwili mmoja katika Kristo Yesu na roho mmoja awe ndiye anatawala ndani yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi wote tu mwili mmoja na roho mmoja ndiye anatawala ndani yetu, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno hili nalisoma kwa ajili ya masikio ya kila mmoja wetu apate kusikia, kwa sababu ya neno hili ambalo la uteuzi. Bwana asifiwe. Ni jambo na ni mzigo ambao mtu anawekelewa, so that kesho Usiseme sikujua. Bwana asifiwe. Kesho mtu asiseme sikujua. Mwili mmoja katika Kristo Yesu, roho mmoja katika Kristo Yesu, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana asifiwe. Wakati mtu aingiapo ndani ya hekalu ya Mwenyezi Mungu, mtu akiwa na jambo fulani ambalo umewekelewa, si kuangaliana. Bwana asifiwe. Manake huo ndio umekuwa mtindo. Watu mmekuja maombi, watu wamekaa, watu ni kuangaliana. Nishakuta hata unakuta watu wamefupika, sababu hakuna hata kuchukua jukumu. Bwana asifiwe. Na kanisa tunasema liko na wazee. Wazee wa kanisa hili washadai. Bwana asifiwe. Ni vile tukutangaziwa mazishi. Bwana asifiwe. Walikufakia tukutangaziwa mazishi. Haleluya. Unauliza wazee wa kanisa wako wapi? Hakuna hata mmoja. Bwana asifiwe. Na ni jambo la aibu sana, wageni wakiwa wamekaa mahali eti hata mmoja hawezi kusimama. Si kujipa nguvu. Mzee wa kanisa katika Biblia ako na nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Mzee wa kanisa aliyeteuliwa ako na nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Ya kusema jambo hili yes, jambo hili no. Bwana asifiwe. Lakini tuliambiwa hapa, tukahubiriwa ati shetani hucheka sana, manake ati sisi hatujui nini tumepokezwa. Bwana asifiwe. Tulihubiriwa hapa hapa, hatujui nini tulipokezwa. Sifanyi, si kazi yangu. Wazee si kazi yangu. Nishaisikia si kazi yangu, na that is quite an appalling situation unapoipata namna hiyo. Bwana asifiwe. Wakati wako mwili mmoja na roho moja, hakuna cha kulaumiana. Bwana asifiwe. Hakuna cha kulaumiana, hakuna laumu na lawama, kwa sababu mwili mmoja hufanya kazi kwa pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwili mmoja hufanya kazi kwa pamoja, na sababu sisi tu viungo vyake Yesu Kristo, hiyo inatufanya tuwe mwili mmoja wa Bwana wetu Yesu Kristo katika ule mwito aliitwa. Bwana asifiwe. Je, hamjui kiungo ulilia kiungo kile kingine? Haleluya. Kiungo ulilia kile kiungo kingine. Na ndiposa tunaambiwa katika tumaini moja na katika kuliliana na kujaliana, tukichukuliana katika upendo. Bwana asifiwe. Waibrania 13. Nataka tumegemege kidogo. Waibrania kuna jambo linasema 4. Hebu soma 4:1. 13, sorry. Waibrania 13 17, sorry. Sorry? Waibrania 13 17, sorry.
Iguagai aathani arĩa matũire mamũtongoragia na mũmenyihagĩrie, nĩgũkorwo nĩmaikaraga meiguĩte nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu, taarĩ o makoria ũhoro wayo, nĩgetha mekage ũguo makenete na matekũigua ũũru, tondũ ũndũ ũcio ndũngĩmũguna.
Soma. Hebrews 13 17.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenyu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa nyinyi.
Bwana asifiwe.
Obey them that have the rule over you, and submit yourselves, for they watch for your souls as they that must give account, that they may do it with joy and not with greed, for that is unprofitable for you.
Yes, soma. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Watiini wenye kuwaongoza. Bwana asifiwe. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Bwana asifiwe. We imagine, dada na ndugu, isipokuwa ni sisi wenyewe tusiokoseana heshima, na heshima sio utumwa, ufahamu hivyo. Bwana asifiwe. Watiini wenye kuwaongoza. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu. Je, mnajua ya kwamba maandiko imesema hivi, utatoa kamoja kahutu ukikakosesha njia. Bwana asifiwe. And I'm telling you, si eti ni kesho ama ati miaka itakayokuja atukisha kufa. Hapa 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 utalipizwa hiyo kisasi. Yule ulitoa ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Yule ulitoa, yule ulikosesha ukamfanya kama kana kwamba yeye ni kama kipofu haoni, ukamkosesha. Bwana asifiwe. Manake utatoa hiyo hesabu. Anajua hawa watu. Wakati wengine wahubiri ama mapastors ama hata mabishops, ukienda katika makanisa zingine, dada na ndugu, utasikia yale mazungumzo yako huko, utasikia hata akilaani. Bwana asifiwe. Na mshajione kwenye matelevisheni ama sivyo, unasikia laana na laani, lakini wengine ni upungufu wa akili. Manake usilani na usije ukalaaniwe. Bwana asifiwe. Ukilani si mtu mwenzako atakulani, yule Mungu atakulani. Bwana asifiwe kanisa. Mfungwa na mtumwa wa Yesu Kristo katika kazi zake zote ni mtu ukaa akiangalia kondoo wale amepewa. Bwana asifiwe. Je, fulani umemuona? Manake wakati kondoo anaingia katika zizi, mchungaji wote usimama pale na kuhesabu kondoo. Bwana asifiwe. Anajua nilikuwa na mbuzi 200, mbuzi pande ile, kondoo 100. Na kulikuwa na watoto wa kondoo ama wa mbuzi ambao wamezaliwa na kondoo kama 10. Bwana asifiwe. Hao wote anatia hesabu yao na anafungia. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio mchungaji. It is mchungaji si I don't care, I care. Bwana asifiwe. Wengine ufikiria ati sababu unauliza fulani yuko wapi? Haleluya. Ukiuliza fulani umemwona, eti ni kama kuna kitu katikati yako na wewe. Akili duni. Bwana asifiwe. Ukiona mmoja hayuko na amezoea, mtu huyo amezoea kuwepo, jua huyu mtu ni mgonjwa ama yuko safarini ama ni nini. Lakini unajua kuna watu wamezoea kutokuweko. Bwana asifiwe. And then you don't give an account again. Oh, fulani umejua pale huko, sijamuona hata sijui. Mchungaji utaka kujua kondoo wake. Haleluya. Ndiposa unaona wakati mtu amelala masaa 8, masaa saa 8, saa 9, unaona mtu amepiga simu. Unaamka, kuna nini? Kuko hivi na hivi, niombee. Dakika ile ile usingizi ule wangu na katika. Bwana apewe sifa. Kwa sababu na je, ikiwa mtu si kufanya kwa furaha kwa sababu mtu fulani alinifanya nitende ama nikasirike. Bwana asifiwe. Haleluya. Je, wewe mwenyewe utafurahia? Utafurahia? Maandiko yanasema ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Wacheni niwaambie, haiwezi wafaa. If I stood here today, nisimame hapa leo hii na niko na hasira Na watu wengine pale husimama, mshaona watu wakisimama mahala, anajua hii ndio wakati wangu wa kutukana mle nataka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hii sio platform ya matusi. Bwana asifiwe. Hii si platform ya matusi. Haleluya. Huku si kwako, si kwenyu. Hii si nyumba yako. Bwana asifiwe. La, hii ni nyumba ya Baba, ni yako, ni yangu. Kanisa haiwezi kuwa si yangu kama sikuitwa hekalu. Bwana asifiwe. Hiyo sauti ya mchungaji au mtu awaye yote utakiwa kuwa ni kivutio, si harufu, ni kunukia. Maanake Bwana anasema uombapo hapa duniani maombi yenu yatapitia mapuani mwangu. Bwana apewe sifa. Ikiwa imechanganywa na uvumba na malaika. Na je, kama kuna hasira, maombi yetu itasikiwa na Bwana? Haiwezi sikiwa. Msiombe kwa hasira. Bwana asifiwe. Msiombe eti moyo wako umeugua. Relax. Usiseme mtu fulani ataniona, nitaomba ama nitalala miguu yangu ikiwa kwa karai. Urogi wewe. Bwana asifiwe. Sio ni urogi. Ati miguu ikiwa kwa karai tu uoge. Ati huyo mtu ataletwa hapo, sisi tutaona sura yake. Utakufia hapo kwa karai peke yako. Bwana asifiwe. Ni kazi bure. Ni mmoja aliambia Pastor Joyce hivyo. Haleluya. Kwa hivyo jambo hili, na nitasisitiza, watinywe kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanawakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu. They know watatoa hesabu ya kamoja kahutu, kama ulikakwaza. Amen. Ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha. Wakati mtu anafanya kwa furaha, unajua pia uponyaji ni furaha na ni upendo. Haleluya. Uponyaji ni furaha na ni upendo. Yesu hakuponya kwa hasira, hakufufua kwa hasira, alikuwa na upendo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama ni viungo tunamuiga yeye. Bwana asifiwe kanisa. Ukiwa mzee wa kanisa, hata hapo ukiwa tu dada vile ulivyo ama ndugu vile ulivyo, yastahili walioko mbele zako tuheshimiane. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa ingine wacha niseme leo, si ati mimi na furaha. Okay, unaona mtu anafanya mzaha pale nje, Wanjiru, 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 Wanjiru ni jina lake, ndio. Hebu nikuulize dada na ndugu, mtu akisikia Wanjiru, Wanjiru Wagetea, Wanjiru Wagetea, yes, ni Wanjiru Wagetea ndio. Mbona mcheze hivyo? Mpaka unashindwa maana ya huyu mtu ni kitu gani hapa hapa nje. Bwana asifiwe. Na ili hali yeye anakuita dada fulani. Amen. Hebu niambie, fanya ulinganifu. Bwana asifiwe. Niliombewa na nani? Na ule mama. Ishakuwa hivyo hapa. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Wacheni tupeane heshima mahala inastahili. Hata ni heri mtu asikuite kwa jina. Kama unaona kumwambia pastor, unamfanya kuwa mtu duni. Bwana asifiwe. Usifanye mtu kuwa duni. Mizaha hiyo si nzuri. Waweza nipata hata nje, yes bwana Gitia, sivyo? Yes bwana fulani. Wacheni tuwe na furaha. Kwa hiyo furaha wala si kwa kuugua. Haleluya. Si kwa kuugua. Maana isingewafaa ninyi wakati ati mtu yuko pale mbele anaugua. Hata watu wako hapa hivi leo hii, ikiwa mioyo yao inaugua, si vizuri hata kamwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tuende hapo First Timothy. Sorry, rukeni John 5. John 15. John 15, sorry. John 15.
Sasa hapa kuna maneno. John 15. John 15. Kabla tuende hapo. John 15, 16.
Ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, ngĩmwamũra, nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe.
Amen.
Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you, that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it you.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu sikiza neno hilo, dada zangu na ndugu wapendwa katika Kristo Yesu. Eti si ninyi mlionichagua mimi. Bwana sifa. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Haleluya. Mwanafunzi hako mbele ya mkufunzi. Bwana asifiwe. Mwanafunzi hawezi kuwa mbele ya mwalimu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kufahamu, sio sisi tuliyemchagua yeye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bali ni yeye aliyetuchagua, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana asifiwe. Na hili neno dada zangu katika Kristo Yesu na ndugu zangu, hili neno huwa sana sana kwa wachungaji. Bwana asifiwe. Wachungaji, kwa sababu kuna mahali ufika wachungaji wanajisikia ni kama hao ni Mungu. Haleluya. Ati naweza kuambia mtu yote hapa neno lolote lile, Bwana apewe sifa, huyo mtu aende akaudhike. Haleluya. Umesahau sio wewe uliyemchagua Kristo Yesu, yeye alikuchagua. Bwana asifiwe. Na sasa hebu angalieni, mumeona matelevisheni, mmesikia kwenye maredio vile kulivyo hata leo hii matukano ndani ya makanisa, na huko bado watu wameng'edha tu, si ndio? Watu wameng'edha tu. We angalia wewe, eh? Si ulikuja na hiyo nywele yako kama mdhigiriri, eh? Vitu kama hizo. Hiyo watu kuja na nguo moja, sasa uko na nguo ngapi? Unaona hivyo? Tafadhalini dada na ndugu katika Kristo Yesu, hebu hiyo iondoke. Bwana asifiwe. Wacheni hiyo iondoke. Wacheni hiyo iondoke na ituondokee wote kabisa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Alituchagua sisi. Bwana asifiwe. Nami nikawaweka mkazae nini? Matunda. Tukazae matunda. Bwana asifiwe. Mti mzuri hujulikana kwa matunda yake, na mti mbaya hujulikana pia vile vile kwa matunda yake. Bwana apewe sifa. Unaona, alipotuchagua sisi, sio sisi tulimchagua, akatuweka twende tukazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Si matunda ya muda, ni matunda ya kae. Bwana asifiwe. Matunda haya ni nini? Sio ati mchungwa pale ama si avocado, ni watu. Bwana asifiwe. Unamchumia Kristo Yesu watu katika ufalme, bring them into my kingdom. Bwana asifiwe. Umletee hayo matunda, si avocado au machungwa ama nini, ni watu. Haleluya. Ili kwamba lolote muombalo kwa kwa jina langu awapeni. Na unaona Yesu anawaambia nini? Mwende mfanye. Sababu you didn't choose me, I chose you. Mniletee matunda na matunda yenyewe ikae. Nawe nikwambie, ukiwa kama mchungaji ama mtu mwingine yeyote yule, nimeona watu wengi hapa sana wauja na wanafanya kama wachungaji. Bwana asifiwe. Si lazima uwe hapa, lakini unaona kwamba huyu mtu amekuwa kama mchungaji. Bwana asifiwe. Unaona kwamba yeye huambia mtu njoo twende kanisa, njoo twende kanisani kwetu upate kuomboa. Mtu huyo amefanya kazi ya uchungaji. Bwana asifiwe. Amefanya kazi ya uchungaji. Si lazima uje upreach. Already usha preach. Bwana apewe sifa. Umehubiri wewe kabisa. Kumshika mtu mkono na kumleta ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, na huyo mtu akakaa. Bwana asifiwe. Huyo mtu akaokoka na akapata kukaa. Sio wale wanaona mtu ati ameingia ndani ya kanisa, mtu mpya, leta simu, leta nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine ashaona mtu mpya ameingia ndani ya, njoo nikakuonyeshe mahali pengine na hapa hivi. La. Haleluya. Unamwambia huyo mtu nini? Twende hapa nikakuonyeshe kuna mokorino na hapa hivi anafanya hivi na hivi na hivi. Na nishaona na nampeleka. Huyo mwanamke anarudi hapa, anarudi anasema nilipelekwa na mama fulani hapa, sitasema jina lake. Kulipelekwa kule, niliitishwa kilemba na ile joho, si joho wa Mombasa, joho ya kuvaa. Bwana asifiwe. Akaitishwa sijui 7,000. Akasema ili nirudi kule ambao siitishwi kitu. Na alitoka huko tabu tupu. Sasa huyu mwanamke anatoka ndani ya kanisa. Kinywa chako hakileti matunda, kinaleta uharibifu. Bwana asifiwe. Akazidi kuambia haya na waamuru ninyi mpate kupendana. So at the same time anatuambia hivyo ndio tupate kupendana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaona, na wewe ukiomba, ukifanya hivyo, ukiomba lolote kwa Baba kwa jina langu atawapeni. Bwana asifiwe. Atawapatia. Na mimi nishajaribu kuambia watu wengi sana hapa hivi. Unajua ukifanya kitu kizuri ufanye tu kwa moyo safi, pasipokuwa na kinyaa ndani yako. Umefanya tu na usikifuatilie, umefanya tu kwa moyo safi. Naye Baba akiwa katika kiti cha enzi anakujazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile uombacho naye anakupokeza kwa mara moja. Kwa hivyo tukumbuke, hamkuchagua Kristo Yesu, alituchagua. Bwana asifiwe. Mimi dada na ndugu sitawakalisha sana, nitaingia tu katika hii hafla ambayo iko mbele yetu siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Siku ya maana zaidi na ni siku teule, na katika hali ya kuhubiri nimefikisha hapo, na Mungu awapende. Amen.